Habari zenu watu wa Kenya, Afrika na dunia mzima. Habari zenu? Okay. Naitwa Peter Kimani wa Mary Njoki. Nataka niweze kuwatangazia ya kwamba dunia mzima nimesimamisha mvua. Kwa hivyo hakutakuwa na maji na hakutakuwa na mvua. Na mvua hii nimesimamisha mvua hii milele na milele na milele. Hiyo ni kumaanisha nini? Mvua haitanyesha Amerika, mvua haitanyesha Asia, ama Asia ndio Amerika, ama Asia ni huko kwa Wahindi. Okay, wewe ndio unajua, labda utaniambia, mimi sijui. Haitanyesha Afrika, haitanyesha China, haitanyesha North na South America. Nimesimamisha mvua completely. Na wale ambao watapatwa na janga hili ni watu wote wa dunia mzima, kuanzia Kenya, Tanzania, Uganda, South Africa, Nigeria, Afrika yote, kwenda kwa Waarabu, in short, dunia mzima nimefunga mvua. Hakutakuwa na umande, hakutakuwa na manyunyu, hakutakuwa na mvua. Nimefunga the whole world mvua. Kwa nini nimefunga mvua dunia yote? Nimefunga dunia yote mvua ndio watu wote wa dunia wajue kuna Mungu, na kwa sababu ya vile watu ni mashoga na malesbian, wakufe wote, government zote corrupt zikufe zote, watu wote wabaya, waizi, wauaji wakufe wote, wafalme wote wabaya wakufe wote, dunia mzima kuwe na kiu cha maji na kuwe na njaa, kwa sababu hakutakuwa na mafuriko tena na hakutakuwa na mvua tena. Kukauke hivyo, nayo jua iteremuke iwake mpaka manyumba iyeyuke juu ya moto ya makali ya jua, watu wachomeke mpaka vichwa vilipuke kama bomu. Si mimi nakwambia, nimefunga mvua na nimeagiza jua literemuke, na tayari nimeshapasua jua, usisahau. Sasa nataka literemuke na kuwe na tetemeko la ardhi dunia mzima. Yes, mpaka mahali tetemeko ya ardhi haijafika kama Kenya, Tanzania na kwingine ifike. Ardhi kuja Afrika, usubue Afrika vile umesubua China na Amerika. Yes, nimeagiza hiyo. Kuwe na joto, kuwe na njaa na kuwe na mioto inawaka, vichaka vichomeke, kila mahali kuwe ni mioto na hakuna nini? Mvua. Hii ni janga, hii ni pigo nimepiga dunia nayo, ndio wafalme wote wa dunia, wazungu, Waarabu, Waafrika, wote wakuje hapa kwangu, mmoja baada ya mwingine, niwe na agreement na wewe ya kwamba tuko kwenye ufalme wa Yesu Kristo wa miaka 1000. Na kwa sababu dini itakuwa moja, currency pesa itakuwa moja, watu wote watakuwa na sauti moja, na Mungu ndiye atakuwa mtawala wetu. Tutakuwa na kingi mmoja. Ndio maana nimefunga mvua, ndio mkuje niwapatie procedure ya ufalme wa miaka 1000. Na ndio nimefunga mvua hii, ndio watu wote wabaya wakufe, wabaki wale watu wazuri, wale walimuishia Jehova kwa utakatifu na uaminifu, wale walimtolea Mungu kazi, hawatakufa, Mungu atawapea chakula. Lakini wale watu wabaya mtakufa, hii njaa itawaua. Utakuwa unaumwa na njaa ya mwezi mmoja, wewe unakufa. Watoto wenyu wataumwa na njaa, watakufa.
Mabibi zenyu wataumwa na njaa, watakufa. Mama zenyu wataumwa na njaa, watakufa. Wazee wenyu wataumwa na njaa, watakufa. Mabwana zenyu wataumwa na njaa, watakufa. Mifugo yenyu wataumwa na njaa, watakufa. I promise you that mtakufa, kwa sababu kuna 2/3 ya 8 billion people, 2/3 lazima watakufa. Kubaki 1/3 iingie kwa ufalme wa miaka 1000. Maneno haya ninaongea yao kwenye Biblia yametabiriwa, atakuja King of King na atakuwa na upanga kwa mdomo yake. Sasa upanga ndio hiyo nimewatolea ya kuwaua na njaa. Nimesimamisha mvua the whole world. Vile unaona Waarabu hawana maji, visima vyao nilikausha 2023. Na nina video nikikausha, nina video ziko video nikikausha, nimebadilisha maji iwe damu, niko na hizo video. Sasa nataka nitese dunia yote, ndio wafalme wote watawarao ulimwenguni wakuje hapa Kenya, wakuje nikae nao chini, niwape maagizo na sheria mpya vile dunia hii itakuwa na vile dunia hii itaenda na vile itatawaliwa. Kuna watu wamechaguliwa na Mungu, chosen one, mahali mlipo Mungu ameandika majina yenu kwenye mti wa uzima. Endeleeni kutenda mema na kumwamini Mungu, kwa sababu haya yote hayatawaguza, kwa sababu nyinyi mko upande wa Jehova. Lakini wale ambao hawako upande wa Mungu, Illuminati ya devil worshiper, ai psh, wote ninawamaliza na njaa. Nimechomoa upanga wa njaa, nimefunga mvua. Wafalme wote wa dunia wakuje hapa, Waafrika wote wafalme mkuje hapa. Hebu nisikize, Waarabu saa hii muanze kukuja hapa, na yule mfalme atakayekuja hapa tuongee na yeye, nimpatie procedure ya ufalme huu wa miaka 1000 wangu na Mungu, kwa ufalme huu wangu wa miaka 1000. Tukisikizana na wewe na tuagiri na wewe na kufungulia mvua kwako, nitakuwa nafungulia mvua kulingana na vile wafalme wanakuja. Ndio maana nimekuambia nimefunga mvua completely. Hakutakuwa kukinyesha mvua vile ilikuwa inanyesha. Ati tunajua Disemba mvua inanyeshanga Afrika yote. Ukienda Uganda kuna mvua, ukikuja Kenya kuna mvua, ukienda South Africa kuna mvua, ukienda Nigeria kuna mvua, ukienda Somalia kuna mvua. Sasa hiyo ndio nimeishika na nimeifunga na kufuli ya milele. Na hakuna wakati dunia itanyesha mvua yote kwa jambo moja hili. Wafalme wale ambao watakataa kuja kwangu, kwao hakutanyesha mvua, na hiyo itakuwa ni mapigo yenye Mungu na mimi tutawapiga nawe. Wafalme wale ambao hawatakuja Aberdare kwa hekalu la Jehova, kwao hakutakuwa na mvua milele. Lakini wakija, mvua naifungulia. Sasa ni mimi nitakuwa nafungulia mvua kulingana na vile wafalme wanakuja. Mfalme wenyu kama hataki kuja kwangu, basi mjue hakutakuwa na mvua nchi yenyu na mtakufa na njaa. Kama mfalme wenyu hatakuja mahali niko, mwaka mara moja, mwaka mara moja, kwenye hekalu hili la Jehova la miaka 1000, basi ujue nchi yenyu hakutakuwa na mvua. Uwe Mwarabu, uwe Mzungu, uwe Mwafrika, hakutakuwa na nini? Na mvua. Lakini mfalme wenyu akija, basi nchi yenyu itakuwa na nini? Itakuwa na mvua. Ndio maana mmesikia nikisema nimeshika mvua, nimefunga mvua duniani na mbinguni, haitanyesha vile ilikuwa inanyesha kila mahali. Itakuwa inanyesha kwa yule mtu tuko pamoja, kwa yule mfalme tuko pamoja. Na kwa sababu ya hiyo watu wengi sana, mabilions watakufa.
Mwaka wa 2023 nilisema ninakausha visima zote, visima zote nazikausha, ibaki kisima moja mahali niko. Kenya mnaweza bahatika kwa sababu ya hiyo tu, ati juu mimi king nimetokea Kenya. Hiyo tu ndio inaweza tuma mpate amani. Na bado kwa sababu hata Kenya lazima ijue kuna King of King and Lord of Lords, Kristo yule alitabiriwa kwa Biblia kwenye ufalme wake wa miaka 1000. Kenya unajua sasa haijui, lazima hata Kenya ijue. Kwa hivyo hata Kenya kutakuwa na njaa, ndio serikali ikae na mtumishi wa Mungu mimi chini, niwaambie maagizo ya Mungu vile Mungu anataka. Mungu anataka hivi, Mungu anataka ufalme ukue hivi, anataka hivi, kwa sababu Mungu anataka watu wakae miaka mingi. Ndio vile alivyokusudia wakati alipoumba Adam na Eve, wakati alipowaweka kwenye shamba la Garden of Eden. Walikuwa watu wasikufe, wakae tu hapo wakikula matunda miaka yote. Lakini vile waliasi, Mungu akawafukuza, Yesu akaja akawarudisha. Ndio maana unasikia kuna moto wa milele na kuna uzima wa milele. Lakini nataka nitoe hii moto ya milele kulingana na Biblia vile inasema. Ati kunao hawakuinamilia sanamu, au watafufuka ufufuo wa kwanza, na kifo cha pili hakitakuwa na nguvu kwao. Kwa hivyo kuna wao hawatafufuka ufufuo wa kwanza, lakini watafufuka pale siku ya judgment ya Jehova, siku ya kiyama. Mavitabu visomwe visomwe, warushwe kwenye tanuru la moto la jehanamu, wakufe hapo. Unajua watu wengine wanasemaga ati kuna moto wa milele na milele. Mungu hawezi kupatia uzima wa milele motoni, na sisi tunepewe uzima wa milele kwenye uzima huu wa kumfurahia Bwana. Asha, wale wawe wako hai na sisi tuko hai. Wale ni kukufa. Maandiko inasema ya kwamba watashikwa wawekwe jehanamu, na hiyo ndio kifo cha pili, wachomeke. Watachomeka wakuwe mavumbi, hiyo iishe hivyo. Kwa hivyo wataondolewa kabisa waasi, wabaki watumishi wa Jehova. Na ndipo tunaelekea. Na ndiyo maana nimefunga mvua, ndio dunia yote watu wakufe, wabaya wote wakufe, wabaki watu wazuri. Na wale wazuri ndio watakuja wajue King of the King of the King yuko hapa, King of King yuko hapa. Wacha tumuendee tusikie maagizo ya Jehova. Watu wote watakuja, wa Amerika wote wafalme watakuja, wafalme wote wa Afrika watakuja, wafalme wote wa Arabu watakuja. Na wakija tuwe na madhabahu moja, na ni hii nimeanzisha, na tuwe na kingimu moja ambaye ni mimi, na tuwe na imani moja, tuwe na shilingi moja, na tuwe na Mungu mmoja. Hiyo tu ndio niko na haja nayo. Yule atakayefuata sheria hiyo ataokoa nafsi yake na aokoe nafsi ya wananchi wale anaongoza kwa ile nchi yuko. Lakini yule atakataana na hiyo, kwa hakika lazima Mungu atamumaliza kabisa na watu wake. So naitwa Peter Kimani wa Mary Njoki. Peter ni kusema jiwe, Kimani ni kusema Kim, Elia Kim. Sebuna anyang'anywe utukufu na ufalme ni Catholic, apatiwe Eliakim. Kim ni mimi. Mama yangu anaitwa Mary, mama ya Yesu alikuwa anaitwa Mary, hata anaitwa Mary hadi wa leo. Niko na mdomo sharp sana, ni upanga ukatao kuwili. Kristo ako nayo. Niko na modhegi hapa, fimbo na kanzu ya red na mshipi. Niko na nyota 7 kwa mkono wangu. So sina tashwishi, hii naongea na niwe naongeresha. Nimeshabadilisha maji imekuwa damu na nimeshapasua jua. Sasa wewe ni ujipange. Ujipange, na mimi sijakuja kukuhubiria. Wakati wa mahubiri umeisha. Sasa ni wakati wako ukae ukiwa rafiki wa Mungu. Na nimemaliza hiyo. Thank you.